Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imeimarisha ulinzi katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, lakini kuelekea sikukuu za mwaka mpya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam kuelekea mwisho wa mwaka limejipanga na kuimarisha ulinzi maeneo yote ya jiji, hususan katika taasisi mbalimbali za fedha, mabenki, maduka ya kubadilishia fedha, lakini maeneo yote ya mikusanyiko mikubwa ya watu kama vile Mlimani City, Quality Plaza, City Mall na maeneo mengine yote. Imezoeleka kwamba mwisho wa mwaka mara nyingi huwa kuna ongezeko la uhalifu, na sisi tumejipanga mapema kwa kujiandalia amri ya utendaji ambayo naisimamia mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba jiji linaendelea kuwa salama kumalizia mwaka, lakini tukipata kibali tukamate mwaka 2019. Na tumefanya hivyo tukishirikiana na wadau mbalimbali. Tunashirikiana na kamati za ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya mkoa inayoongozwa na Mheshimiwa Paul Makonda, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya wanaoongoza kamati za ulinzi na usalama za ngazi hiyo ya wilaya. Tunashirikiana pia na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, akiwepo makampuni binafsi ya ulinzi, lakini pia tunashirikiana na vijana wetu kupitia programu ya polisi jamii, vijana wa ulinzi shirikishi. Makundi yote haya tunaunganisha nguvu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba sikukuu tunamaliza mwaka vizuri, sikukuu zinasherekewa salama, lakini tukamate mwaka tukiwa salama. Na katika hili tumejipanga vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria, ikiwepo kufunga barabara, uchomaji wa matairi, unywaji wa pombe kupita kiasi kuelekea sikukuu hizo, kuendesha gari bila kuwa na leseni, lakini kukiuka sheria za usalama barabarani ni miongoni mwa vitendo ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba havitokei, visije vikaleta badala ya kushangilia sherehe watu wakaishia kuhudhuria misiba ambayo itasababishwa na ukiukaji wa sheria hizo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum pia inawashikilia madereva bodaboda 20 kwa kuharibu basi ya mwendo kasi. Mtakuwa mmeshuhudia tukio ambalo limetokea hivi karibuni ambapo dereva wa bodaboda akiwa na abiria wawili maarufu kama mshikaki, eneo la Tip Top Manzese, alikuwa kwenye barabara ya mwendo kasi, na wakati wa kuvuka hakuwa na tahadhari kuangalia kwamba gari ambayo kimsingi ndio yenye uhalali wa kupita kule basi ya mwendo kasi, basi waliigonga ile basi na abiria wakawa wamefariki papo hapo. Dereva au rider huyu alichukuliwa na kupelekwa hospitali ambapo naye umauti ulimkuta huko. Niendelee kutoa onyo kwa matumizi yasiyo sahihi ya barabara ya mwendo kasi. Tumeanzisha operation, kwanza tumewakamata hawa 20, lakini operation hii ni endelevu. Bodaboda wanavunja sheria kwa makusudi. Wanaingia kwenye hiyo barabara wakati wanajua si sahihi kwa kuitumia. Lakini si hivyo tu, wanaposababisha ajali wao wenyewe kwa hulka yao ya kutotaka kutii sheria, wanajichukulia sheria mkononi ya kuanza kushambulia wahusika ambao wamekuwa wamesababishiwa ajali. Tutaendelea kuchukua hatua, na katika hili hatutakuwa na msamaha na mtu. Ninajua wanatenda kosa huku wameandaa fine ya notification. Hatutaichukua hiyo fine. Tutawakamata kama tulivyokamata au tutaweka cell, watahojiwa, watapelekwa mahakamani na pikipiki zao zitaendelea kubaki kwa yote ambaye kutenda makosa hayo.